Ndani ya visiwa vya Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu. Achilia mbali utalii wa safari pamoja na wanyama ambao umezoeleka katika maeneo mbalimbali katika ardhi ya Tanzania. Unapokuwa katika eneo hili la visiwa vya Zanzibar, miongoni mwa utalii ambao umeonekana kushika kasi ni utalii huu wa historia.
Initially was constructed by the Portuguese. They constructed this building to be used as a trading settlement.
Hapa ni katika kanisa la Mkunazini pamoja na lililokuwa soko la watumwa kwa mbele yangu hapa, ambalo limeonekana kuvutia wageni wengi kupata utalii wa historia ya mji wa Zanzibar, lakini na historia ya baadhi ya Waafrika ambao walihusika katika biashara ya watumwa.
Ya, eneo hili ni muhimu sana kwa kihistoria, lakini pia ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi, kwa sababu kama unavyojua uchumi wa nchi pia unategemea kwa kiasi kikubwa kwenye mazingira ya utalii. Tayari hapo na mazingira ya utalii wa Zanzibar pia umejikita zaidi na mazingira ya kihistoria, ukitoa mbali na fukwe zake nzuri. Kwa hiyo huku tunaona kanisa kwa sababu hili kanisa lilitengenezwa baada ya biashara ya utumwa, lakini kule tunaona chambers na vitu vingine kama tulivyotembelea vile, kwa sababu sehemu zile zilikuwa zikitumika kwenye mazingira hayo, lakini baadaye wa missionaries wakatengeneza hospital na ndio maana mpaka sasa hivi tunaliona lile jengo.
Na pengine watalii wakifika hapa wanapata kitu gani tofauti na utalii wa wanyama na utalii ambao umezoeleka, utalii wa safari?
Yeah. Ya, ni kitu muhimu sana kujua historia ya mazingira tofauti tofauti, na kwa watalii wanajifunza mambo mengi ambayo yametokezea katika kipindi cha nyuma, haswa haswa katika hiyo biashara ya utumwa.
Well, it's good to hear the history of a place, and I've learned a lot about Zanzibar today, the history of the slaves, the history of how the city became Zanzibar, and how we ended up here today. It's a fascinating history. I think it's good to learn. It's good to learn.
You have now passed through the slave market and now in this old church. What have you learned so far?
I've learned how people change over time, how this church got to be here, how history of slaves and how... So I've learned a lot. I mean, it's good to really learn this history. So I'm grateful for the opportunity to have learned all of this.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.